Serikali yetu imetufanyia vizuri. Ndio tunaipongeza serikali, tunasema asante kwa kutukumbuka Tunduma, tuletea hospitali. Sasa hivi tutafurahi, hakuna kwenda Vwawa wapi, tunajua ni hapa hapa. Tunashukuru serikali yetu. Hospitali imekuwa kubwa. Zamani utakuta usema vifaa fulani hamna, mwende Vwawa. Maanake sasa hivi imekuwa kubwa. Tunaishukuru serikali.
Changamoto gani mlikuwa mnazipata awali?
Sisi wadada sababu tumefika hapa, mwingine analala chini, wawili vitandani. Shida hiyo, umetoka kujifungua, umeumia, una uchovu, utakuta unalala chini na mtoto. Hata kama itakuwa ulale siku mbili, inabidi uruhusiwe siku ya leo tu.
Joeli Kasekwa. Kusaidia hata kwa ajili ya hali ya hewa itakuwa vizuri. Maana tulikuwa tunabanana kule kwa sehemu ndogo, na ila sasa pumzi za watu wawili tofauti zinakuwa sio sawa, maana wengine wanaweza kuwa wagonjwa.
DC tumejumuisha na wananchi. Kuna mwananchi mmoja yuko hapa Tumaini, huyu ni mwakilishi wa wananchi. Bahati mbaya wengine walikuwa asubuhi wameondoka, lakini kila kamati ilikuwa na uwakilishi. Pia kamati kuu inasimamiwa na mwenyekiti hapa ambaye ni mwenyekiti wa kituo hapo ya hiki hapa, lakini pia kamati mwenyekiti wa kituo cha afya ile wa kamati ya usimamizi wa kituo ndo mwenyekiti general wa kamati zote tunapokaa kamati zote kwa maamuzi ya pamoja, lakini kuna individual kamati ambazo zinajitegemea kufanya maamuzi kwa kila kada yake.
Mwenyekiti wa kituo. Mwenyekiti wa kituo ukisema unamaanisha?
Yeah. Wajumbe wapo hapa karibu wote CMT ni wajumbe wa kamati ya kujenga kituo cha afya.
Nachoweza kukisema kwanza, yani kwanza kutokana na jinsi ambavyo tulivyokuwa tumeanza hii kazi, kwanza niwapongeze kamati yote ambayo imesimamia huu ujenzi wa kituo chetu cha afya, na kubwa kuliko yote ambaye mimi niseme ambacho kinakuja kuonekana sasa hivi kwamba tulivyokuwa tunadhani mwanzo sivyo, na kwa sababu tulikuwa tuko very flexible to change kutokana na situation. Yani, now we can tunaweza tukatoka tukasema halmashauri ya mji wa Tunduma imefanya kitu, na kwa namna ambavyo inaonekana sasa hapa halmashauri ina na watu wake na serikali imeweka hela nyingi sana huko sana. Wale ambao watapewa majukumu ya kuwepo kwa maana ya watumishi sasa, na wenyewe wajitahidi kuyatunza haya madude haya majamani, hizi miundombinu tunayoweka na nini, daktari, nesi, muuguzi atakaye kuwepo lazima aangalie kwamba hapa watu wamejitolea muda wao, fedha zao, rasilimali zote zinazowezekanika kuhakikisha kwamba haya majengo yanafika hapa yalipo. Lakini kwa namna nyingine yeyote ambayo tunatakiwa sasa tu, na wananchi tuwapelekee salamu kwamba serikali imeweka fedha nyingi humu na tunategemea na wao ni wadau katika hili ili waweze kutunza miundombinu, watoe taarifa ambazo zinaonekana kwamba kuna watu wanataka kuhujumu. Maana kuna watu wengine wamekaa kazi yao ni kuhujumu tu. Yaani, kwa hiyo wananchi nao kwa namna moja au nyingine wanatakiwa na wenyewe wapewe hizi salamu na ziwafikie. Lakini cha muhimu kuliko vyote ambapo naona bado kuna baadhi ya vifaa vinatakiwa vitoke Mbeya nini, TMO hakikisha kwamba vinafika on time. Na kama tulivyosema, mmemsikia waziri mwenyewe wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, amesema tarehe 30 mwezi huu atalonji zote. Yaani wanatafuta modality namna fulani ambavyo watazilonji zote ambazo zimejengwa ziwe zianze kufanya kazi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hiyo tarehe 30 na sisi kila kitu kiwe kimekamilika. Na kusio kuna tena na hichi bado hichi bado hichi, hapana. Lazima muda uliobaki ni mfupi na tukimbizane nao. Na tuhakikishe on time watu wanaweza kupata huduma. Yaani hicho ndo cha muhimu. Lakini mwisho kamati zote niseme, yaani mimi nawapongeza kwa kazi ambayo mmefanya, na sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hichi kituo cha afya kitakuwa kinafanya kazi kama hospitali. Na wote tunajua kwamba hichi kituo chetu kinapokea wagonjwa toka sehemu mbalimbali, zinapokea toka Zambia, kwa maana sasa sisi tupo mpakani, lakini hapa ni highway, kuna watu wana ajali na nini, lakini vile vile wagonjwa wa kawaida. Kwa hiyo hivi vitu vyote vikitimia sasa, Tunduma itakuwa sehemu salama ya kuishi. Mimi nawashukuru sana.
Mheshimiwa, tutafanya utekelezaji.
Na tuwaambie tu wale wote ambao wanasema sema wanaendelea kusema. Yaani tunataka waje waangalie. Sio wewe unawaambia waje.
Wameshaletwa tayari wenyewe, wote wameshaambiwa Mbozi wanakuja.
Wote waje kama ambavyo sisi mara ya kwanza tulitoka na wenyewe waje sasa.
Iyula sijui sasa wote wanakuja.
Waje sasa, waje wajifunze. Waje. Tunawakaribisha. Ni elimu hainaga mwisho.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.